Material nimepata tu locally kwa sababu kenye nimetumia hapo ni resistors, transistors na capacitors. Hizo tu ndio nimetumia. Hata ukiona hiyo strip board ni ile tu sikuweza na pesa ya kununua strip board ingine kubwa. So nikatafuta ile microphone ilikuwa imeharibika, nika scratch hizo vitu zote zenye zilikuwa hapo ndani, then nikaanza kupanga mwenyewe ile ma resistors, ma transistors na ma capacitors. Of which sasa nimeconnect hizo vitu zote na microphone na jack pin ya simu. So nikichezesha hiyo ngoma kwa hiyo jack pin inaingia kwa hiyo ma transistors, ma resistors na capacitors, then inaunda hiyo radio waves. Nimenunua hapo tu ni transistor na ninunua tu shilingi 40. Transistor tu peke yake kwa sababu hiyo ndio ina regulate the current flow na voltage. So inatakana yenye unajua iko sure inafanya. Then hizo capacitors nilikuwa nachomoa naiweka na itest vizuri kama inafanya na ipanga. So hii kitu yote gharama hii kitu sidhani kama inaweza fika hata shilingi 200.
Hao wanaongea huko, hii redio inaongea mpaka wanasema, "Mama, nakutakia Jumapili njema," sijui nini. Nikaanza kucheka na kusema, "Hii naye ni akili gani huyu mjamaa ako naye?"